Nasali bihukmi, hakika nimenasibisha maneno hayo kutoka kwa mwenye utasa. Amartuka khaira lakin ma tamartu bihi, nimekuamrisha kheri lakini sikuamrishika kwa kheri hiyo. Wamastaqamtu ala qawli la tastaqimi, sikulingana sawa mimi kuambia kwangu lingana sawa. Wala tazawwadu qabla almauti nafilatan, na wala sikuchukua zawadi kabla ya kufa ziada. Wala musalli siwa fardhin wala masumi, na wala sikusali isiyokuwa faradhi wala sikufunga. Wala sunnata man ahya dhalama ila, nimedhulumu sunna ya ambaye ameihuisha mtawala. Anishtakat qadamahu al-ghurra min warami, nimeshtaki miguu yake madhara katika kufura. Washadda min sahabin ahshaahu watawa, na aliyekaza kwa ajili ya njaa tumboni zake na aliyekunja. Tahta alhijarati tashhamu tarafa aladami, chini ya jiwe nyongo iliyolaini ya ngozi. Warawadatu ljibatu shumu min dhahabi, na akamtaka yeye majabali matukufu kwa ajili ya kutaka kuwa dhahabu. An nafsihi faaraha ayyama shamami, kwa nafsi yake akayaona kwa njia gani huko. Waakadat lhudahu fiha dharuratuhu, na ulitia nguvu kufanya kupaka katika majabali yale uhitaji wake. Inna dharurata la ta'du ala al-isami, hakika uhitaji haufanyi watu wenye kuhifadhiwa. Wa kaifa tad'u ila dunya dharurata man, na vipi utamlinganisha katika dunia uhitaji wa ambaye laulahu lam tukhraji dunya min al-adami, lau si yeye isingetolewa dunia katika kukosekana. Muhammadu sayyidul kaunaini wa thaqalaini, Muhammad bwana wa dunia na akhira na watu na majini. Walfariqaini min urbin wa min ajami, na vikundi viwili katika Waarabu na katika Wajemi. Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun, mtume wetu mwenye kuamrisha mwenye kukataza hapana yoyote. Abarra fi qawli la minhu wala naami, mkweli zaidi katika neno lake kuliko yeye wala naam. Walhabibu alladhi turja shafaatuhu, yeye ndiye kipenzi ambaye huhitajiwa uombezi wake. Likulli haulin min alahwali muqtahimi, kwa kila kituko katika vituko vinavyowakaa watu. Daa ila Allahi falmustamsikuna bihi, aliwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu wenye kushikamana na yeye. Mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, ni wenye kushikamana kwa kamba isiyokatika. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, amewashinda mitume yote katika umbo na katika tabia. Walam yudanuhu fi ilmin wala karami, na wala hakumshinda yeye katika elimu wala katika ukarimu. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun, na kila mmoja katika wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni mteka. Gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami, teko katika bahari au funzo katika mvua. Wawaqifuna ladayhim inda haddihim, na wenye kusimama mbele yake katika mipaka yao. Min nuqtati ilmi au min shatrati lhikami, katika nukta ya elimu yake au katika shekhe ya hikma yake. Fahuwa alladhi tamma maanahu wa suratuhu, yeye ndiye ambaye zimetimia tabia zake na umbo lake. Thumma safahu habiban balighu nasami, kisha akamteua hali ya kuwa ni kipenzi mno wa watu. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi, ni mwenye utakaso na mshirika katika mema yake. Wajawharul husni fihi ghairu munqasimi, hakika uzuri wake si wenye kugawanyika. Dama daatu nasara fi nabiyihim, waacha walioidai manasara kwa mtume wao. Wahkum bima shita madhan fihi wahtakimi, na hukumu kwa unalolitaka katika sifa zake. Wansub ila dhatihi ma shita min sharafi, na nasibisha katika dhati yake unachotaka katika sifa za utukufu. Wansub ila qadrihi ma shita min idhami, na nasibisha katika cheo chake unachotaka katika sifa za ukubwa. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu, hakika fadhila za mtume wa Mwenyezi Mungu hazina. Ahadun fayuridu anhu natiqun bifami, mpaka hata akaweza kuzibaini mwenye kutamka kwa mdomo. Lau nasabat qadrahu ayatuhu idhama, lau zilinasibiana na cheo chake aya zake kwa ukubwa. Ahya ismuhu hina yudaa labisa fil umami, lingeuhi jina lake wakati anapoumbwa Mwenyezi Mungu kwa michakato. Lam yumtahinna bima ta'ya al-uqulu bihi, hatukuona kwa jambo ambalo akili kuliko jambo hilo. Hirsan alaina falam nartab walam nahimi, kwa kuhupia juu ya uongofu wetu kwa ajili hiyo hatukufanya shaka wala hatukwenda ovyo. Aya wara fahamu maanahu falaisa yura, umewashinda watu kufahamu hakika yake haoni. Lilqurbi walbu'di fihi ghairu munfahimi, kwa kutazama ukaribu na umbali kwa asiyekuwa mwenye Lil'ainaini min bu'di, ni kama jua hudhihiri kwa macho kwa mbali. Saghiratan wa tuqillu tarfa min amami, hali ya kuwa ni dogo na upofu wa jicho kwa ukaribu. Wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu, ni vipi ataijua katika ulimwengu hakika yake. Qaumun niyamun tasallau anhu bilhulumi, watu wenye kulala waliotosheka na mtume kwa ndoto. Mabdau ilmi fihi annahu basharun, na ukomo wa ujuzi kwake kwamba yeye ni mtu. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim, na kwamba yeye ni bora ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wote. Wa kullu ayin ata rusulu kiramu biha, na kila yoyote aliokuja nayo mitume mtukufu. Fa innama ittasalat min nuri bihim, hakika si nyingine imepatana na kutokana na nuru ya mtume. Wa innahu shamsu fadlihum kawakibuha, hakika yeye ni jua la ubora na wao ni nyota zake. Yudhiru anwaraha linnasi fi dhulami, hudhihirisha mianga yake kwa watu katika giza. Akrim bi khalqi nabiyin zanahu khuluqun, si uzuri wake huo umbo la mtume zimepambwa kwa hilo tabia. Bilhusni mushtamili bishishi muttasimi, kwa uzuri ni mwenye kushikamana na kwa ukunjufu wa uso ni mwenye kusifika. Kazahri fi tarafin wal badri fi sharafi, ni kama ua katika ulaini na kama mwezi katika utukufu. Wal bahri fi karamin wal dari fi himami, na ni kama bahari katika ukarimu na ni kama zama katika hima. Kaannahu wa huwa fardun fi jalalatihi, na kwamba yeye ni hali ya kuwa tu peke yake kwa ajili ya utukufu wake. Fi askarin hina talqahu wa fi hashami, yuko katika jeshi pindi anapokutana naye na katika watumishi. Kaannama lulu lmaknunu fi sadafin, kana kwamba yeye ni lulu iliyohifadhiwa katika shata. Min ma'dinai mantiqin minhu wa mubtasimi, chenye kudhihiri katika mavazi yake ya kusema kwake na kucheka kwake.
Sijaelewa.
Min ma'dinai mantiqin minhu wa mubtasimi, chenye kudhihiri katika mavazi ya kusema kwake na kucheka kwake. La tiba ya'dilu turban dhamma a'dhumahu, hapana manukato yanayolingana sawa na mchanga uliokusanya mifupa yake. Tuba limuntashimin minhu wa multazimi, pepo ya mwenye kunusa katika ua na mwenye kupaka. Abana mauliduhu an tibi mansurihi, kudhihirisha uzazi wake wema wa asili yake. Ya tiba mubtadai minhu wa mukhtatami, ewe wema wa mwanzo wake na ewe wema wa mwisho wake. Yaumun tafarrasa fihi lfursu annahum, siku waliofahamu wafuasi kwamba wao qad undhiru bihululi lbusi walnikami, wamejuzwa kwa kushukia shida na ugonjwa. Wabata liwanu Kisra wa huwa muntafiun, na ukaputika ukumbi wa Kisra hali ya kuwa ni wenye kupasuka. Kashamli ashabi Kisra ghaira muntahimi, kama kusanyiko la ashabu Kisra hali ya kuwa si wenye kuungana. Wanaru khamidatul anfasi min asafin, na ukaputika moto hali ya kuwa ni wenye kuzima mtiririko wake kwa huzuni. Alaihi wannaru sahil aini min sanami, juu yake na ukaputika mto ni wenye kusahau mitazamo yake kwa huzuni. Wasaa saratan ghabat buhairatuha, na ukawahuzunisha watu wa Sawa kutogemea kibahari chake. Waruda waliduha bilghaizi hina ghadhibi, na akarudishwa mtekaji wake kwa hasira wakati alipopata kiu. Kaanna linnari ma bilmai min badali, kana kwamba yalipatikana kwa moto yaliyokuwa kwa maji katika majimaji. Huznan wa lilmai ma binnari min dharami, kwa huzuni yaliyopatikana kwa maji yaliyokuwa kwa moto katika mtiririko. Waljinu tatifu wal anwaru sati'atun, na majini hutoa habari na mianga ni yenye kumeta. Walhaqu yadhharu min maana wa min kalami, na haki inadhihiri katika maana na katika maneno. Amu wasammu failanu bashairi, walipofuka na wakawa viziwi kudhihirisha habari. Lam yusma wa bariqatul indhari lam tushami, hakusikiwa na kupenda kuhofisha hakuonwa. Min baadi ma akhbara alaqwama kahinuhum, hata baada ya kuwapa habari jamaa makuhani wao, bianna dinahum almuwajja lan yakumi, kwa kwamba dini yao iliyokwenda jongo haitasimama. Wa baada ma ayanu fil ufuqi min shuhubin, na baada ya kuona katika mbingu vimwenje, min ghatwatin wafqa ma fil ardi min sanami, penye kuanguka.
Basi basi basi, beti ya mwisho kwa sababu ya kuchunga muda, tuendelee tunapoanzia leo eh? Leo Tunasoma fi sharafi alqur'ani wa madhihi, katika utukufu wa Qur'ani na sifa zake, au na kuisifu kwake na madhi zake. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumat wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yafham. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Da'ni wa wasfi ayatin lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu. Sawa. Da'ni wa, imeandikwaje vitabu vyenu? Wa wasfi ya, ni wa wasfi, sio? Niache na kuisifu kwangu na kuzisifu kwangu ayatin lahu, miujiza yake, dhaharat, iliyodhihiri. Da'ni, niate, wa wasfi, na kusifu kwangu, ayatin lahu, miujiza yake, dhaharat, iliyodhihiri. Kudhihiri vipi? Dhuhura naril khira laila, kama kudhihiri moto wa ugeni usiku, ala alami, juu ya jabali. Da'ni, niache, wa wasfi ya ayatin lahu dhaharat, na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura naril khira laila, kama kudhihiri kwa moto wa ugeni usiku. Ala alami, juu ya jabali. Hapa anachokisema anakusudia sasa kuanza kuisifu Qur'ani. Moja katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ayatul Qur'ania au Qur'ani kwa ujumla wake. Nao ni muujiza. Qur'ani muujizatun khalida, ni muujiza mkubwa sana katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni muujiza wa kudumu. Ni muujiza. Sisi hata kama tukiona mingine katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuona vidole vyake kutoa maji, hatukuona kupasuka kwa mwezi, hatukuona alivyoita mti ukaja, hatukuona alivyowashika watu vichwa vyao wakapona, hatukuona miujiza mingi kabisa, Lakini peke yake sisi Qur'ani inatutosha kuwa ni muujiza tuliouona. Tusemeni alhamdulillah. Muujizatun khalida. Hamjajua kama Qur'ani ni muujiza? Vitabu vyote vilivyoletwa au vilivyoandikwa na kutungwa huwa vikafika pahala vikachakaa, watu wakaandika vitabu vingine, na maneno yake yakabadilika, yakachosha, kama vile nyimbo. Ndio maana kuna nyimbo zilipendwa, nyimbo za kale, nyimbo za sasa. Qur'ani tangu imeshuka iwe Bismillahir Rahmanir Rahim, haibadiliki, na ikisikia unaiona mpya. Alhamdulillah. Sawa, unaonaje neno hilo? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ni mpya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Yani ni yoyote tangu enzi hizo, karne hii ya ngapi sasa hivi inakwenda ya 15, haijachakaa hilo neno hilo hata kijisura kidogo. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar. Ukienda China inasomwa hivyo, ukija kwetu Kisiju inasomwa hivyo, ukija kwenu Upemba. Ni muujiza kabisa, yaani kitu kisichowezekana. Alafu imeanza kwa ubingwa. Alif Lam Mim. Hivyo hivyo ndio inaanza hivyo. Dhalikal kitabu la raiba fi. Hilo neno kubwa hilo kwamba kitabu hicho hakina shaka ndani yake. Kila aliotunga kitabu anakwambia mkikuta aibu humu ni stiri. Wa in tajid aiban fasudda alkhalala wajalla man la aiba wala. Unaijua hiyo beti kwamba bwana ukikuta aibu humu ni stiri, ni stiri, unajua tena inakuwa vile. Lakini Mungu kaanza humu hakuna shaka, hakuna kusema ukikuta aibu humu stiri. Na hakuna mtu anakuta aibu kwenye Qur'an. Mwamba. Muujiza sio muujiza. Hifadhini muujiza eh? Najua mpaka sasa hivi nawadai aya ngapi? Mnafikiri mimi nimesahau? Innal ahda kana mas'ula. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo da'ni wa wasfi ya ayatin lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Anakusudia nini hapo? Qur'ani eh? Kudhihiri vipi? Dhuhura naril qira, kudhihiri moto wa ugeni, laila usiku, ala alamin, juu ya majabali, juu ya jabali. Waarabu walikuwa na kawaida, nadhani hata watu wa humu pia, watu wa milimani huko kama kule Moshi, Upareni, Iringa huko katika miji ya milima, huwa wakawasha moto usiku kutoa ishara mwa ilipo miji kwa wageni. Sawa? Unawashwa moto usiku, kama mtu mgeni anapita katika njia maeneo yale, aone nikifata moto ule pale na kwenda kwenye mji. Kwa hiyo ule unaitwa Narul Qira. Narul ni moja katika ukarimu wa watu wa zamani kuwaongoza wageni wao wanapokuja katika miji yao. Huwasha mioto katika miinuko katika ili wageni wakifuatilia wafike katika mji, katika uelekea wa mji. Sasa hudhihirika ule moto kilomita nyingi sana. Unaweza kuwa hapa ukauona moto uko Mabwepande huko au uko Bagamoyo. Kwa hiyo wewe uko maporini katika majangwa, unafata uelekeo wa ule moto mpaka unafika kule. Sasa ule mdhihiriko huo ndo anasema Qur'ani inadhihirika kwa staili hiyo, kwa hali hiyo. Umeelewa na? Kwanza anatoa picha nyingi hapa. Qur'ani inadhihiri. Pili, ukiifuata inakuongoza. Umeelewa? Dhalikal kitabu hudan. Kwa hiyo ule moto vile unavyodhihiri unadhihirika mbali sana, lakini ukiufuata unakuwa ni huda. Ndio Qur'ani anasema hivyo. Niache mimi nisifu Qur'ani, niacheni sasa. Nataka kusifu muujiza wa Qur'ani uliodhihiri kama ulivyodhihiri ule moto wa ugeni unaowashwa usiku juu ya majabali. Imeeleweka mafuhumu? Ndio anasema da'ni wa wasfi ayatin lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu muujiza wake uliodhihiri. Kudhihiri vipi? Dhuhura naril khira, kudhihiri moto wa ugeni, lailan usiku, ala alami, juu ya jabali. Sema
Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lailan ala alami, kudhihiri moto wa ugeni usiku juu ya jabali.
Ondosha kama hiyo, kama utaitia ndani kwa ndani.
Kudhihiri wa moto wa ugeni usiku juu ya majabali.
Anzia na kudhihiri tu. Dani.
Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri wa moto wa ugeni usiku juu ya jabali.
Rudia mpaka niseme basi.
Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu Kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri moto wa ugeni usiku juu ya jabali. Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri moto wa ugeni usiku juu ya jabali. Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri moto wa ugeni usiku juu ya jabali. Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri moto wa ugeni usiku juu ya jabali. Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri moto wa ugeni usiku juu ya jabali.
Aya, mbele. Faddurru, lulu yazdadu husnan, inazidi uzuri. Wa huwa muntadhimun, na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Faddurru, lulu, yazdadu husnan, inazidi uzuri. Wa huwa muntadhimun, na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yanqusu qadran, na haikuwa ni yenye kupungua cheo. Ghaira muntadhimin, hali ya kuwa si yenye kutungika. Faddurru yazdadu husnan, lulu inazidi uzuri. Wa huwa muntadhimun, na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yanqusu qadran, na haikuwa ni yenye kupungua cheo. Ghaira muntadhimin, hali ya kuwa si yenye kutungika. Faddurru, lulu, yazdadu husnan, inazidi cheo, inazidi uzuri, inazidi. Wa huwa muntadhimun, na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yanqusu qadran, na haikuwa ni yenye kupungua cheo. Ghaira muntadhimun, hali ya kuwa si yenye kutungika. Anachokisema hapa, anasema utungo wangu huu kwa hizi aya, si hii kasida yake hii, anasema hii inaizidishia hizo aya, hiyo Qur'ani inaizidishia nini? Uzuri. Sawa sawa, kwa huku kuitungia Qur'ani inaizidishia uzuri. Haina maana kwamba nisipoitungia Qur'ani itapungua cheo. Kama vile lulu. Lulu inazidi uzuri, inazidi ukiitunga katika uzi, lakini haina maana usipoitunga katika uzi sio nzuri. Maanake nikiisifu kwa uzuri, nikiitungia, nisipoitungia, hali ni yao yao, ni ile ile. Kwa hapa ameifananisha aya zile, amezifananisha na nini? Na lulu. Lulu ukiitunga katika uzi inapendeza zaidi, lakini haina maana usipoitunga haina uzuri. Eti nikitomoa ule uzi lulu itashuka cheo chake kwa sababu haikutu. Cheo cha lulu ni pale pale, umeitunga hukuitunga. Ndo anasema na Qurani hivyo hivyo, ukiisifia kwa kuitungia kama hivi itazidi uzuri, lakini usipoisifia sio maana kwamba itapungua. Ndo anasema fadurru, lulu, yazdadu husnan, inazidi uzuri. Wa huwa muntadhimun, hali ya kuwa na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yankusu qadran, na haikuwa ni yenye kupungua cheo. Ghaira muntadhimin, hali ya kuwa si yenye kutungika. Sema fadurru.
Faduru yazdadu husnan wa huwa muntadhimun, lulu inazidi uzuri na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yankusu qadran ghaira muntadhimin, na haikuwa ni yenye kupungua
Tena faduru.
Fadurru yazdadu husnan wa huwa muntadhimun, lulu inazidi uzuri na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yankusu qadran ghaira muntadhimin, na haikuwa ni yenye kupungua cheo hali ya kuwa si yenye kutungika.
Haya,
Fadurru yazdadu husnan wa huwa muntadhimun, lulu inazidi uzuri na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yankusu qadran ghaira muntadhimin, na haikuwa ni yenye kupungua cheo hali ya kuwa si yenye kutungika.
da'ani.
Da'ani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifu kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri kwa moto wa ugeni usiku juu ya jabali. Fadurru yazdadu husnan wa huwa muntadhimun, lulu inazidi uzuri na hali ya kuwa ni yenye kutungika. Walaisa yankusu qadran ghaira muntadhimin, na haikuwa ni yenye kupungua cheo hali ya kuwa si yenye kutungika.
Haya, imeeleweka eh? Ubeti wa tatu leo anasema fama tatawulu amalu, ma ya taajubi au ya istifhamu linkari. Fama tatawulu amalu lmadihi, ili tupate vizuri tuseme nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu ila kutaka kufikia mwisho. Fama tatawulu amalu lmadihi, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu ila kutaka kufikia mwisho. Fama tatawulu amalu lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho? Sawa. Amalu tatawulu amali au amalu kwenu ndio vizuri eh? Kwa sababu ni masdar. Mimi natamka amalu sabku lisani asubuhi. Fama tatawulu amalil madihi, sawa. Nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu? Si mudhafu na mudhafu ilaihi bwana. Mimi nitasemaje amalu? Mimi basi. Fama tatawulu amalil madihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu ila kutaka kufikia mwisho. Maanake anachokisema hapa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sifa zake ni nyingi sana, ni ndefu, hazisifiki. Sawa eh? Lakini na tamaa ya mwenye kutaka kumsifu mtume nayo ni ndefu. Yani yule anayotaka kumsifu mtume na tamaa yake nayo ni ndefu, na sifa za mtume ni sasa. Nini faida? Huyu ataweza kufanikiwa kweli? Maana mchuano si wa kawaida. Mtume asifiki mpaka ukafikia mwisho, na huyu naye ana hamu kubwa. Sasa yani maanake mimi nina haja ya kumsifu, lakini huyu naye anataka kusifiwa naye hasifiki kwa sifa zake ni nyingi. Tumeelewa naye? Ndio. Fama tatawulu amali lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho? Ila ma, manake ila ma, majururu wa ila niyo ila ma fihi min karamil akhlaki wa shiyam, mwisho wa yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia, mwisho wa yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia. Ma fihi min karamil akhlaki wa shiyami, hiyo ma fihi, fihi alhau yaudu ila nabii sallallahu, kwa yaliyokuwa kwa mtume min ya nini hiyo? Ya tafsiri, min ya min karamil akhlaki wa shiyami, katika utukufu wa tabia na sifa. Maana shiyam ni tabia njema, al akhlaki ni tabia njema pia hapo eh.
Kwa hiyo atfu gani hiyo? Atfu tafasir. Atfu fama tatawulu amali almadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho? Mafihi, mwisho yaliyokuwa kwa mtume, min karamil akhlaki wa shiami, katika utukufu wa tabia, katika utukufu wa, asema fama tatawulu amali
Fama tatawulu amali lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho?
Tena
Fama tatawulu amali lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho? Ma fihi min karami lakhlaqi washiyami, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia.
Yaliyokuwa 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 mafihi,
Ma fihi min karami lakhlaqi washiyami, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia.
yaliyokuwa fama tatawulu
Fama tatawulu amali lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho? Ma fihi min karami lakhlaqi washiyami, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia.
Aya, dani dani
Dani wa wasfi ayati lahu dhaharat, niache na kusifia kwangu miujiza yake iliyodhihiri. Dhuhura nari lqira lailan ala alami, kudhihiri kwa moto wa ugeni usiku juu ya jabali.
kudhihiri faduru
Faduru yazdadu husnan wa huwa muntaqibun, lulu inazidi uzuri na hali ya kuwa ni yenye kutungika.
lulu walaisa,
Walaisa yankusu qadran ghaira muntaqibin, na haikuwa ni yenye kupungua cheo hali ya kuwa si yenye kutungika.
na haikuwa fama tatawulu
Fama tatawulu amali lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho?
nini mafihi
Ma fihi min karami lakhlaqi washiyami, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia.
yaliyokuwa tena fama
Fama tatawulu amali lmadihi ila, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu kutaka kufikia mwisho?
nini mafihi
Ma fihi min karami lakhlaqi washiyami, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia.
yaliyokuwa. Imeeleweka hapo eh? Yaani utapambana na jambo hilo, ndio ile wala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi kamulat mahasinuhu walau ahada sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi. Kama tulivyosema jana kule, sawa. Mtume wewe msifu kiasi chako basi inatosha pambo.
Sheikh Ghazali akasema kwamba katika utukufu wa Qur'ani na kuisifu Qur'ani.
Mm.
Mbona hapo kwenye beti hiyo tuliosoma tena imekuja kwamba ni sifa za Mtume?
Ukisifu Qurani umemsifu Mtume, ukisifu Mtume umemsifu Qurani. Tumeelewana eh? Mm. Qurani ndo Mtume, Mtume ndo Qurani. Una hadithi yote inayoashiria hilo? Mama Aisha aliambiwa na baadhi ya maswahaba na tabiina ambao hawajamuona Mtume Muhammad, ambia sif lana Rasulullah, tusifie Mtume alikuwaje? Alisemaje? Kana khuluquhu Allahu yaftahi alaik, kana khuluquhu alquranu, zilikuwa tabia zake ni Qurani. Vipi akhi, hadithi hiyo una? Kwa hiyo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kana Qur'anan yamshi, alikuwa ndio Qur'ani inayotembea. Kwa hiyo ukiona Qur'ani ndio Mtume, Mtume ndio Qur'ani. Fahimina ya jamaa? Okay. Ubeti wa mwisho, ayatu haqqin, ayatu Maki anaelesema kwamba Ni miongoni mwa miujiza ya Mtume. Umeona babu? Miongoni mwa miujiza yake sasa ni miujiza ya Qur'ani au miujiza ya Mtume, yote nakubali. Sawa? Kwa hiyo hapo nasema ayatu haqqin, ni aya za haki. Sawa eh? Minarrahmani, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Muhdathatun, zenye kuzushwa. Qadimatun, za tangu. Sifatul mausufi bilqidami, sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu. Sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu. Qadimatun, za tangu, za sifatul mausufi bilqidami, sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu. Sifatul mausufi, sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu. Qadimatun, za tangu. Sifatul mausufi bilqidami, sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu. Ayatu haqqin, ni aya za haki. Maana ili kuna neno hapo hatulitaji. Neno lenyewe ni nini? Katika miujiza yake Mtume ni aya za haki, au katika miujiza ya Qur'ani ina aya za haki. Zile aya zenyewe ni za haki, za kweli. Sawa? Ayatu haqqin, ni aya za haki. Hiyo Qur'ani katika miujiza yake ni aya za haki. Minarrahmani, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu. Muhdathatun, zenye kuzushwa. Sema ayatu haqqin.
Ayatu haqqin min arrahmani muhdathatun, aya za haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Ni aya. Panga vizuri maneno.
Ayatu haqqin min arrahmani muhdathatun, ni aya za haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema zenye kuzushwa.
Tena.
Ayatu haqqin min arrahmani muhdathatun, ni aya za haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema zenye kuzushwa.
Qadimatun, za tangu.
Sifatul mawsufi bilqidami, sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu.
Aya, yani Qur'ani ina aya za haki, na huo ni muujiza. Hakuna kinachosomwa humo katika Qur'ani katika aya hata moja ikawa ya mbambamba, zote haki. Bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal. Bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazala, ni haki tupu. Amna aya mle ikawa imekwenda jongo jongo. Sawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu na wala hakufanya ni cha jongo jongo. Sawa? Aya za haki kabisa. Lakini aya zenyewe muhdathatin, ni zenye kuzushwa, zile herufi zake. Zile herufi zake ni za kuzuka. Lakini qadimatun, maana yake unaweza ukashangaa mbona muhdathatun qadimatun, zenye kuzushwa za tangu, maana yake ni zenye kuzushwa herufi zake, lakini qadimatun maana yake. Akamalizia kwa kuleta takmila, sifatul mausufi bil qidami. Hiyo ndio sifa ya mwenye kusifiwa kwa qidami. Ni nani? Mwenyezi Mungu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu awe na maneno yenye kuzuka, si ndio inavyosema tauhidi hivyo eh? Haya, kwa hiyo Qur'ani yale herufi zake muhdatha, lakini lile tamko kwa upande wa maana yake ni ya tangu, kama alivyokuwa mwenyewe mwenye sifa zake mausufu bil qidami, ambaye ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno mengi lakini tuishie hapo kwa darasa yetu ya leo. Turudie tena dani.
Walaisa yankusu qadaran ghaira muntazimi, na haikuwa ni yenye kupungua cheo hali ya kuwa si yenye kurundika. Fama tatawulu amali madihi hiya, nini faida ya kuwa ndefu tamaa ya mwenye kusifu mpaka kufikia mwisho? Ma fihi min karami al-akhlaqi washiyami, yaliyokuwa kwa mtume katika utukufu wa tabia. Ayatu haqqi min arrahmani muhdathatun, ni aya za haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema zenye kuzushwa. Qadimatun sifatun mawsufi bilqidami, qadimatun sifatun mawsufi bilqidami, za tangu sifa za mwenye kusifiwa kwa utangu.
Qadimatun. Aya, Abdallah soma milango miwili tu.
أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى.
Sawa.
يا مولاي صل وسلم دائما أبدا
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
من تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم. أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من عظم.
وأومض البرق في الظلماء من عظمه. اللهم صل وسلم عليه.
فما لعينيك إن قلت اكف فاهمتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهمي. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم ومضطرم.
ما بين منسجم منه ومضطرم. اللهم صل وسلم عليه.
لولا الهوى لم ترق دمعا على طللك، ولا أرقت لذكر البان والعلم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عذول الدمع والسقم.
اللهم صل وسلم عليه.
وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالألم.
اللهم صل وسلم عليه.
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي. عدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم. الله بحطني النصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صممي.
اللهم صل وسلم عليه.
إني اتهمت نصيح الشيب في عذل، والشيب أبعد في نصح عن التهم. اللهم صل
وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Allahumma
صل وسلم عليه.
Aya, tutaishi hapo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Ahli al-qutri unsa wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan naima wa khillat ya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur wa akirra birridha minka nuyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram. Wa salatu Allahi من إلى الحق دعانا والوفاء بالكتاب في للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى Rabbi Rabbi